Kwa jina anaitwa Hamisi Musa Namtolela, ni mwalimu mkuu msaidizi katika shule ya msingi Kanga ambayo iko katika wilaya ya Kisarawe mkoa wa Pwani.
Mwalimu, tumefika hapa Mmaka TV baada ya kupata taarifa kwamba wazazi ambao watoto wao wanasoma shuleni kwako wameamua kulima shamba la shule, kuandaa shamba la shule ili kupunguza makali ya gharama wanaotoa kila mwezi shuleni kwako ya chakula. Hili limefikia lini na kwa sababu zipi?
Hili limefikiwa, hii sio mara ya kwanza, nizungumzie kweli, hii sio mara ya kwanza, hili limeanzia toka mwaka juzi. Kuna maeneo kule nyuma ya shule tuliandaa, lakini hili mwaka juzi hapa tulikubaliana, kwa sababu hapa palikuwa poli hapa, hili eneo lilikuwa poli, tukakubaliana na wazazi wao ndo wakaja wakafyeka wakaliandaa hili shamba. Baada ya kuliandaa tukatumia wanafunzi wao ndo wakamalizia sehemu ambayo ilikuwepo, tukapanda mahindi ambayo tuliyavuna mwaka jana na tukayatumia. Na mwaka huu tena kwa awamu ya kwanza, katika hatua ya kwanza kulima, tuliwatumia watoto wenyewe kwa sababu majani yalikuwa ni madogo. Kwa hiyo wakalima, tukapanda. Sasa baada ya kupanda shule imefungwa. Wakati wa likizo kuna majani, tunafanyaje? Kwa hiyo tukakaa na wazazi kwenye kikao cha wazazi pamoja. Ilikuwa ni tarehe 5 kitu kama iko ya mwezi wa 12 kabla ya kufunga shule. Tukakaa na wazazi tukakubaliana nao waje kutusaidia kulima wakati wa likizo, watoto wameenda kupumzika, ili wakifungua shule wasikute majani. Kwa hiyo ni jambo katika shule yetu, ni jambo la kawaida, tunakubaliana na wazazi na kweli tunawashukuru, wanatusaidia, tunafanya hivyo kuokoa hizo gharama zingine za michango sijui ya nini na nini ya uji. Kwa hiyo wazazi huwa wanajitolea kwa namna hiyo.
Hiyo michango ya chakula ambayo wazazi huwa wanatoa kila mwezi ina gharama ya kiasi gani?
Hiyo wanatoa nusu kilo ya sukari ambayo inachukua robo ya mwaka, miezi mitatu, na unga kilo moja, nayo inachukua kwa muda wa miezi mitatu.
Ili shamba ambalo leo wazazi wameanza kuliandaa kwanza lina ukubwa wa kiasi gani,
Hili shamba lina ukubwa wa hekari 2. Hili hapa lina ukubwa wa hekari 2.
ambalo labda kwa matarajio muda gani baadaye litakuwa tayari limeanza kuleta manufaa?
Mahindi ambayo tumeyapanda yanachukua muda wa miezi mitatu. Kwa hiyo toka kuyapanda mpaka kukomaa inachukua muda wa miezi mitatu. Kwa hiyo hapa tunatarajia mpaka mwezi wa pili mwishoni mahindi yatakuwa tayari yamekwisha komaa na yatakuwa tayari kwa ajili ya chakula.
Ukiondoa mahindi, kuna aina nyingine ya mazao shambani kwenu?
Naam. Hapa tumepanda kuna mihogo, kuna kunde humu ndani pamoja na mbazi zimo humu ndani ya shamba.
Kwani wanakunywa uji au na mchana pia?
Chakula ambacho tunakipata hapa kweli wanakitumia kwa ajili ya uji. Uji wanakula kila ifikapo saa 4 kila siku ya masomo.
Ushiriki wa wazazi katika zoezi hili la kuandaa shamba la shule upo wa asilimia ngapi?
Nashukuru ushiriki ni mkubwa sana. Ushiriki naweza kusema mpaka 92% hivi upo namna hiyo.
Una lipi la kuongea kwa hizi 8% za wazazi zilizobaki ambazo bado hawajaanza kujitokeza?
Hizo ni changamoto za kawaida kila sehemu. Unajua sio wote ambao mnalingana mawazo. Kuna wengine anatazama hivi, wengine hivi. Kwa hiyo hizi 8% basi tunazifanyia kazi kuwashauri. Inawezekana hizi ambazo hawajafikia mtu inawezekana alikuwa kuna shida mojawapo katika familia, kwa hiyo zikamfanya asihudhurie hapa leo, lakini akipata nafasi siku nyingine anakuja anamalizia ile kazi.
Asante. Pole majukumu mwenyekiti.
Asante asante ndugu mwandishi.
Tumekuja hapa, tumevamia ghafla kwenye eneo hili la shamba la shule na tumekuta ukishiriki kikamilifu na wananchi wako. Moyo huu umeupataje?
Moyo huu unatokana na uongozi tuliokuwa nao, tunahamasishana na sio hii, kwenye shughuli nyingi ambazo zinafanyika kijijini, mimi pamoja na wananchi wenzangu tumekuwa na moyo wa kujitolea kila zinapotuhusu hizi shughuli za kujitolea kwa nguvu zetu.
Unafikiri hili la kuandaa shamba la shule kwa wazazi limemaliza kwa kiasi gani kero ya kila baada ya miezi mitatu ya kutoa michango ya wanafunzi shuleni?
Kiukweli ni inasaidia. Mfano mwaka jana manake tulianza kutumia mahindi yaliyovunwa kuanzia kipindi cha mwezi wa 6 mpaka zimefungwa shule. Hakuna mzazi ambaye alichangia unga isipokuwa tulikuwa tunachangia tu sukari. Kiukweli ili shamba limetusaidia sana na limetupunguzia kwa kiasi fulani ile uchangiaji wa unga.
Kama mwenyekiti, unaona bado kuna nini kinahitajika, labda kama atatokea mtu kusaidia ama serikali kwa ujumla wake ama taasisi yoyote ile
Kwa sasa hivi kwa sisi kwa upande wa chakula, manake nguvu yetu sana sana inakuwa kuwapatia uji vijana.
kwenye shamba, yani ili kufanya shamba hili mradi wenu wa shamba uende vizuri, labda mnahitaji nini labda kutoka kwa serikali au nguvu nyingine ya nje?
Hapa sana sana kwa sababu kikawaida huwa tunapanda tu kienyeji yenyeji, hatuna mbolea. Kwa hiyo kama watatokea wafadhili angalau tunapofikia kipindi cha kulima, basi watuletee mbolea za kupandia. Lakini pia kuna changamoto ya wadudu ambao huwa wanashambulia mimea hii kabla ya mazao kukomaa. Kwa sisi tumezoea tunaita melegesi, sijajua kwa kitaalamu, wengine wanaita funza, lakini sijajua kwa kitaalamu wenyewe wanahitaji wataalamu wa kilimo, lakini kwa hali ya kawaida maana yake ni wadudu ambao wanashambulia kupitia kwenye majani.
Kama mwenyekiti, tayari ushapata malalamiko labda kutoka kwa baadhi ya wananchi wakipinga zoezi hili la maandalizi ya shamba?
Hapana, hapana, kwa kweli wananchi wa Kidugalo nawashukuru na wamekuwa wanajitoa mno. Labda ni wachache wachache tu ambao bado mwamko haujapita, na kikubwa tumekuwa tunaendelea kutoa elimu kwenye mikutano kwamba haya ni majambo yetu na haya ni majambo ambayo tunawasaidia watoto wetu. Kwa hiyo elimu bado tunaendelea kuitoa hasa katika kushirikisha wananchi katika kujitoa katika kazi kama hizi za umma.
Mama, pole na kazi ya ulimaji.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Jina naita Aisha Ali Egege.
Na wewe ni mmoja ambaye watoto wako wanasoma katika shule hii ya Kanga.
Ndiyo.
Sasa umekuja hapa kulima, na mnajuaje mnapokuja kulima kwamba mnapangiwa au unajitolea tu nguvu zako?
Najitolea kwa nguvu zangu.
Hakuna sehemu ambayo unaambiwa wewe lima hadi pale. Sasa na kuna wengine ambao hawaji ujue.
Ndiyo.
Inakuwaje kwa mwanuni huko mtaani?
Hao tumepanga wachukue hatua kali za kisheria.
Kama zipi?
Fike kwa mtendaji, mtendaji awaite kama faini walipe hata 10,000 watoe.
Na kuna wengine ambao labda mtoto wake mmoja ndo anasoma hapo, lakini kuna wengine labda watoto wake wanne, watano, sita. Ulimaji ni ule ule,
Ulimaji ndio ule ule.
haijalishi una watoto wangapi au wangapi.
Haijalishi watu wangapi wala nini.
Kwa upande wako hii inapunguza kwa kiasi gani yale makali ya miezi mitatu ya kutoa sukari na unga?
Inanipunguzia mimi. Na mimi napumzika kwa miezi mitatu, sitoi unga. Natoa sukari tu kwa miezi mitatu.
Labda faida nyingine ambayo labda unaona inapatikana kutokana na kuamua hili.
Faida naiona, wanangu wakifika shule wanakunywa uji, wanaendelea vizuri na masomo.
Hii ni mara ya ngapi kwa shule na nyinyi wananchi kuamua hivi?
Mimi hapa ni mgeni, nimefika hata mwaka jana, lakini maendeleo naona mazuri shuleni. Walimu wanaendelea vizuri na kwa hiyo wanetu wapata lishe.
Habari yako bwana?
Ya, safi.
Pole na majukumu.
Ya, majukumu ndo kama hivi, tupo hapa katika mazingira ya shamba hili kwa kuwasaidia wanetu hao ambaye wa shule.
Ndio. Mmaka TV imevamia hapa ghafla na kukuta hali hatuelewi chochote. Kwani nini kinaendelea?
Kinachoendelea hapa ndo tumepanda mazao haya ya mahindi kutokana na gharama ambazo za kuhusu kwa kila baada ya mwezi kutoa unga kilo moja na baadhi robo nusu ya sukari. Kwa kuonelea gharama hizi inakuwa ni changamoto kwetu, tukaonelea bora kwa afadhali tujitolee tulime tu shamba ili kwa kuwasaidia zaidi wa watoto ili tuepukane na hizi gharama.
Hizo gharama za kilo moja ya unga na nusu ya sukari mnatoa kwa muda gani na kwenda wapi na kwa sababu ipi?
Tunatoa hizo kwa sababu watoto zetu wapate uji wa asubuhi, na kwa kila baada ya mwezi tunatoa kilo moja ya unga na nusu ya sukari kwa miezi mitatu.
Unafikiri kwa kuamua kuandaa shamba lenu wenyewe la shule itakuwa imemaliza hiyo tatizo?
Na imani kwamba hata kama alikwisha lakini itapungua kwa kiasi kikubwa.
Na kwa upande wako unaona ushiriki uko wa asilimia ngapi kwa wananchi wote wa kitongoji kijiji hiki?
Ushiriki katika kazi hii tuko 100% kwa sababu tunashirikiana wote kwa pamoja.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Zuberi Saidi Mbovu.
Una watoto wangapi ambao wanasoma katika
Mimi na watoto mmoja anasoma hapa, anaitwa Faiza,
anaitwa nani? Ambaye yeye ni wa darasa la ngapi?
ni darasa la tatu anakwenda la nne mwaka huu.
Na wastani kitaaluma shule unaona inakidhi ya mtoto?
Shule iko vizuri tu.
Wewe ni mkazi wa hapa ambaye watoto wako wanasoma katika shule hii ya Kanga na umekuwa ukishiriki zoezi hili tangu mwanzo.
Ndio, ndio,
Kwa upande wako ulikubali kwa asilimia ngapi kuamua kwamba muwe na shamba la kijiji?
ndio. Mimi nimekubali kwa 100% kutokana inasaidia kwa watoto kwa changamoto hizi ndogo ndogo za unga hizi zinakuwa zinaondoa kero kidogo.
Na huwa mnakuja hapa mara ngapi kwa muda gani?
Hapa tunakuja kwa jani likiwa limeota, inabidi tunaitana, wanaweka kikao, shule, wazazi, basi tunakuja kufanya kazi kama kawaida tarehe zinapopangwa.
Serikali ya kijiji pamoja na shule zinatoa ushiriki wa asilimia ngapi kwenu?
Inatoa asilimia kama 100% hivi, maana tuko nao pamoja bega kwa bega.
Kuna mnatumia nyinyi majembe ya mkono na sidhani kama kuna vifaa vingine vya kisasa kama mbolea na nini. Hili unalizungumziaje?
Mbolea ndo hivyo hatuna, tunatumia tu kama asili tu, tunapanda tu mpaka vinakuwa tunavuna.
Vipi kuhusiana na wadudu waharibifu?
Wadudu waharibifu ndo hivyo tunapambana nao. Jua likiwa kali sana, wadudu wanashambulia sana mahindi, mazao yote, inakuwa ni shida.
Sasa ikitokea mmetoa hapa mazao mengi kupita idadi ya ule msoso unaotakiwa kule shuleni, mtafanyaje?
Tutafanya mchakato wowote ili mradi kuhifadhi. Ili mradi kitahifadhika tu basi kitatumika kidogo kidogo.
Kwa upande wako unapenda hili zoezi liwe la endelevu au muangalie kwa mwaka huu kwanza?
Mimi napenda liwe endelevu hivi hivi.